Wanakukatanisha piece mbili. Unaona wakikupata wanahakikisha wamekukata piece mbili. Sasa kama saa hii mimi washaniahidi kifo. Hivyo ndio wamesema sasa. Wamesema Junior tukikupata ni kifo, mahali tunakupata hivi. Imebidi mpaka hata ni change namba. Namba yangu nimeweka, kuna app fulani tunatumia, nimeweka namba yangu ina identify watu wenye wananipigia. Yes, hi guys, hi guys, hi guys. Ni Western King manze. So, sijui nianzie wapi na niko na mambo mingi ya kuzungumza na nyinyi ama kuongea na nyinyi, but acha nianzie popote, si ndio? So guys, iko hivi. Mi kuna watu wananitishia hapa hivi. Kuna watu wananitishia na hii kitu nataka niiseme vizuri. Sitaki kujua ni akina Champe, sitaki kujua ni akina Chorea ama akina nani. But kuna watu wananitishia. Watu wananitumia message. Wanafikiria mimi ni mjinga. But guys, unajua nini? Najua kuna fan hapo hivyo wanaandika comments wanasema tufinye hawa watu tuue. Actually hapo ndo tunafika sasa, hapo ndo tunakaribia. Mtu akileta mchezo ni risasi. Hii ni message inatumania hawa maboys wenye wanasema wanasumbua. Sababu najua wanani watch, sasa hivi pia wako online. Hii message ni yao. Wako online. So guys, mimi natishiwa. Oh, nikipatikana nitakatwa kichwa. Juu ushaanza kutu expose, juu ulijaribu kutu expose. Sasa ni wewe tuna deal na wewe. Imagine. Wana deal na mimi sasa. Hivyo ndo wameniahidi. Mimi na mimi ni nani? Nimekubaliana na wao, nimesema sawa. Wacha tuingie kwa vita, watakayeshinda sawa. But vita yetu sasa, vita yangu kimimi si yangu. Vita yangu namwachia Mungu mwenyewe. Namwachia Mwenyezi Mungu. Na watashangaa, na watashtuka, na watatii. So hivyo ndo kuko guys. Mi hata ni kama nasikia I have to take a trip somewhere, niende nitembea mbali kidogo juu mambo imekuwa tofauti. Unajua sasa unaweza kuwa unatembea huku nje unajikuta labda uvamiwe, vitu kama hizo. Sasa unajua hivyo ndo nahofia mimi. Juu unajua sasa hii maadui ni wengi. Unaweza toka hapo nje upate umefanyiwa kitu kibaya. Unaona? Ujikute huko nje ufanyiwe kitu kibaya na mtu. Na hawa watu hawana huruma guys. Wakikupata wanakukatanisha piece mbili. Unaona wakikupata wanahakikisha wamekukata piece mbili. Sasa kama saa hii mimi washaniahidi kifo. Hivyo ndio wamesema sasa. Wamesema Junior tukikupata ni kifo, mahali tunakupata hivi. Imebidi mpaka hata ni change namba. Namba yangu nimeweka, kuna app fulani tunatumia, nimeweka namba yangu ina identify watu wenye wananipigia. Imebidi sasa nime restrict namba yangu, but I will have to change. Nafaa ni change pia. Alafu location itabidi nimezima juu niliona location yangu pia ina pin. Ina pin kwenye niko wanajua. Napata wananipigia simu wananiambia exact location kwenye niko mpaka nashtuka. Guys, mimi sina shida na hawa watu. Na mimi nilijaribu tu kuwakataza wasiingililie my boss. Ama nyinyi mnaweza pia sema. Mimi mliona ubaya wangu ulikuwa wapi na wao? I told them to go. Mimi nilikuwa nataka tu waishie, waende. Nothing else chenye tulikuwa tunataka. Juu nilikuwa nimejua hakuna kitu wametumwa, obvious. Yeah. Hakuna kitu walikuwa wametumwa. Na walikuwa wametumwa na nani? Kama hawa work na senior. Walikuwa wametumwa na nani?
Director J mwenyewe ako online. Hata hakuwa online. Hakuna mwenye alikuwa online. Mimi ndo nilikuwa online na nilikuwa nishaona maboys. Maboys nilikuwa nishawaona vitu wanafanya. Na tunawakujia. Najua wanani watch. Imagine guys, hao watu wako na kiburi mpaka wana watch video zetu. Hata mimi najua sasa wanani watch. Na nimefanya vizuri kurekodi hii video juu nataka niwawarn. Niwaambie mahali wamefikia sasa ni risasi. Najua kuna vita ingine ya kimwili na kuna ingine ya kiroho. Kuna vita ya kiroho sasa. Hiyo ni ya Mwenyezi Mungu. Na kuna ile sasa lazima uwakilishe. Sasa hivyo ndo kuko. Naona kuna wenye wananipigia simu wananiuliza Junior aenda mbali, sikubali. Actually hiyo ndio kitu na plan, nataka nisonge mbali. Juu hawa watu wako more than serious. Acha niwaambie ukweli. Achana na wale wenye wana watch sasa. Nyinyi guys unajua nyinyi mna watch. Si tunajionea ground vile mambo iko. The moment mnasema oh Chorea ni mbaya, sisi unapata tunaonana na yeye. Unaona vitu zenye anafanya. Na wameniandikia message vizuri. Actually ningekuwa na ni vile simu ndo narekodia, ningewaonyesha message nimeandikiwa. Wameniandikia simple message. Niambia oh, sijui Junior you started what you can't finish. You will blame yourself. Tunataka tukuje tukate mikono yako, miguu. So I'm like, hiyo yote ni ya nini? Hiyo yote ni ya nini? Hawa guys mnaweza labda mnaweza analyze. Labda niko na makosa na sijui. Labda najitetea. Naweza kuwa najitetea pia. Mnaweza sema nisikuwe najitetea hapa. But mi sioni makosa yangu actually. Sasa mimi makosa yangu iko wapi? Ikiwa wenyewe walikuwa wameleta kiburi. Hiyo kiburi si kitu mzuri. Kiburi ni kitu unaweza fanya. Unaweza fanya na isikusaidie. And you know very well ikifika ni hash time. Na magaidi si eti tunawaogopa. Let me tell you the truth. Si eti tunawaogopa. Ni vile tunaenda na strategy. Juu pia si tu watu wenye mnaweza waendea tu hivi tu alafu mnini. Si kai. Ile kitu mtafanyiwa. Hawa wanajua Chorea kweli. Huyo mtu ni more than a murderer. More than a murderer. Ni mtu yani ikifika ni kufinish, ni kufinish. We before plan vile unamfinish yeye ashakumada. Unaona? Yeye anakuwa ashakumada before ufikirie. Vile unaweza mtackle, yeye ashakufikiria. Yaani hivyo ndo tunafanya. Sasa tufanye nini guys? Hivyo ndo tunaishi. Si kupenda kwetu ni kazi, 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 kazi. Mnaelewa kazi tu vile. Kazi vile inafanywa ni kazi. Kazi yenye tunafanya ndio inatufanya tujiweke hapo. Tufike kwa hiyo level, tufike kwa situations kama hizo. Sio kitu ingine, ingekuwa kazi, ingekuwa kutafuta, si tungekuwa tungeachana nazo. But we have to work and we have to keep on updating you. Lazima tu update pia. Ni nchi gani mnaishi, ni country gani mnakaa, mambo yenye yanafanyika worldwide. Ama tuwasaidie. Mnaweza kuwa mnasema pia tunajitakia, but pia sisi tunawasaidia. Tunawasaidia pia. Kuna mambo labda hamkukuwa, kuna mambo labda hamkuwa mnajua. Guys, we keep on updating you. Tunaendelea kuwapatia updates, mnajua nyinyi vizuri pia. Ni vizuri sana Keep on updating you. Unajua mnaweza kuwa hii dunia na hamjui mambo inafanyika. Labda ukuje ujipate kwa hiyo situation, ukuje ujipate kwa hiyo hali, ushtuke, ushangae, vitu kama hizo. Sasa unaona? But tunasema ni sawa. Mimi sasa nimethreateniwa na sina shida na hiyo hata. Na hainishtui. Guys, hata nyinyi wenyewe mliona ile mateso nilipitia huko nyuma. Mnaweza kubali tena niyarudie? Mnaweza kubali tena nirudi kwa hali ya kuhangaika? Eh? Tukue nini? Let's just talk the reality. Acha tuongee ukweli. Sometimes ukweli inasaidia. Eh? Sometimes ukweli inasaidia. Sawa. So hii tuombeeni sana. Tuombeeni sana, tuombeeni sana. Hiyo ndo kikubwa actually. Support yenu kubwa saa hii ni mtuombee, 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 mtuombee. Tuombeeni sana sana sana. Ukituombea sisi na sisi, sisi na sisi ni akina nani? Pia na sisi tuta appreciate. Na tutawa congratulate. Naona? Mkiniona hata nakaa usingizi, sijalala. Sijalala siku mbili, siku mbili. Actually sijakuwa nikilala. Nimekuwa nikishinda tu on, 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 on siku mbili zikifuatana. Mpaka nashindwa, kai. Kwa nini, mambo gani? But hapa nje tuko na true fans. Naona mnatuombea kila siku. You keep on praying for us. Mnaendelea kutuombea. Comment zenu pia zinaendelea kutusaidia. Sababu tukipitia comments pia inatupatia the way forward, kitu cha kufanya. Eh? Si ati hamtusaidii, mnatusaidia kwa vitu mingi. Eh? Wale wanaulizia story ya mtoto wa Director J, tutaendelea kuwa update. Wacha hiyo nisiongelelee kwa kamera juu saa hii maadui ni wengi. Saa hii hata hakuna mtu mwenye naamini, nikipata mtu kwa njia hata siwezi ongelesha mtu. Juu kila mtu maadui wamekuwa all over. So story ya mtoto hatuwezi ongea kwa kamera. Hiyo tutawa update tu sisi wenyewe. Kwa wale wenye wanauliza. Lakini sisi wenyewe tuko poa. Tunaendelea poa. Tunaendelea ku appreciate sana. Tunaendelea kuomba, tunaendelea kuweka nguvu na bidii. At least comment zenu pia zimetupatia, comment zenu pia zimeweza kutupa mielekeo. Ni mielekeo ama mwelekeo? Comment zenu pia zimeweza kutupa mwelekeo. Mahali penye hatujui, mahali penye tunakosea. Actually naona comments pia mnaendelea kudrop, mnaona makosa yetu pale. Na hiyo ni vizuri. Tuendelee hivyo, tuendelee hivyo, tuendelee hivyo. Na kila kitu itakuwa sawa. Shukran sana. Be blessed wherever you are. Kaa ni mchana, shinda salama. Kama ni usiku basi, lala salama. Asanteni. Tutapatana next time. Bye bye.